Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Shirika la umeme nchini TANESCO limesisitiza kuwa pamoja na kuingia katika mfumo mpya wa malipo ya serikali ujulikanao kama Government E-Payment Gateway GEPG Aprili 2 mwaka huu, Watanzania wanaotumia mita za malipo ya kabla yani luku wataendelea kununua kama ilivyo awali. Habari za asubuhi. Jina langu ni Sophia Kessy. Karibu katika habari za biashara. Shirika la umeme nchini TANESCO limesisitiza kuwa pamoja na kuingia katika mfumo mpya wa malipo ya serikali ujulikanayo kama Government E-Payment Gateway GEPG Aprili 2 mwaka huu, Watanzania wanaotumia mita za malipo ya kabla yani luku wataendelea kununua kama ilivyokuwa hapo awali. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa kipindi cha bajeti mwaka jana, pamoja na mambo mengine, lilipitisha muswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2017 iliyofanya marekebisho katika masuala ya kodi na fedha na kuzaa miongozo kadhaa ya ufanyaji wa malipo serikalini. Moja ya mambo ambayo yataanza kutekelezwa mwezi huu Aprili ni pamoja na taasisi zote za serikali kuingia katika mfumo mpya wa ulipaji serikalini kwa kutumia wakala wa TEHAMA wa serikali ambao tayari TANESCO nayo itaingia katika mfumo huo, kama anavyobainisha Demetrius Dashina, kaimu meneja mwandamizi TEHAMA TANESCO.
Ili kukidhi matakwa ya GPG au sheria mpya, hawa wote sasa kuanzia tarehe 1, kuanzia tarehe 2 mwezi wa 4 watauza kupitia GPG. Na mpaka sasa hizi ninavyoongea wote tumeshakamilisha na tumeshafanya majaribio, testi ambazo zimekuwa ni kamilifu.
Itakumbukwa kuwa awali kulikuwa na watoa huduma wengine ambao nao walikuwa wakiuza umeme. Je, mfumo huo utaondoa watoa huduma hao? Kaimu meneja huyo anafafanua.
Kwa tunafahamu kwamba faida kubwa ya kuwa na mfumo huo ni kuijengea uwezo serikali kuweza kuhakiki na kusimamia mambo yote ya fedha. TANESCO ikiwa ni moja ya taasisi za serikali, baada ya kueleza utaratibu huo, nachopenda kuonyesha wazi ni kwamba si kwamba tulishtukizwa. Tulikuwa tuna muda wa kutosha wa kujiandaa.
Faida kubwa ya mfumo huo mpya wa kielektroniki ni kupunguza gharama za uendeshaji pamoja na kuleta uwazi. Na hapa kaimu mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Mhandisi Costa Rubagumya anatoa hofu wananchi kuhusu ujio wa mfumo huo.
Ni kuwapa pole wananchi kwa ajili ya hizo taarifa ambazo ni potofu ambazo zimekuwa zikipita kwenye mitandao na kuhakikishia kwamba hakutakuwa na kitu cha jinsi hiyo. Wataendelea kununua luku kama kawaida walivyozoea kupitia ofisi za TANESCO, kupitia mitandao ya simu, kupitia wakala wetu wa mauzo. Hakuna kitakachobadilika.
Kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi wa TANESCO ni kuwa shirika hilo limejipanga vilivyo kuingia katika mfumo huo, kuungana na taasisi nyingine za serikali kama TRA, wakala wa ufundi wa umeme TEMESA na nyinginezo ambazo tayari zinatumia mfumo huo. Na serikali imeidhinisha mkataba wa kibiashara ambao utawezesha Wakenya kufanya biashara katika mataifa mengine ya Afrika bila vikwazo. Baraza la mawaziri lilipitisha makubaliano ambayo Rais Uhuru Kenyatta alitia saini jijini Kigali. Kwenye mpango huo, raia wa Afrika watasafiri kwa kutumia pasipoti moja. Aidha, sarafu moja ya Afrika itazinduliwa kurahisisha uuzaji na ununuzi. Rais Uhuru Kenyatta aliongoza mkutano huo wa baraza hilo uliohudhuriwa pia na viongozi wengine, ambapo sekta ya kibinafsi ilitakiwa kutumia nafasi kutia saini kwa makubaliano hayo. Makubaliano haya Kigali yatawezesha bara la Afrika kupanua soko lake la kibiashara, kuimarisha miundo msingi na kuimarisha uchumi. Mwisho habari za biashara kutoka hapa Clouds FM.